Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema kwa kuvisoma vitabu akapata ufahamu, kwa kuvisoma vitabu akapata taarifa. Bwana asifiwe. Akapata ufahamu ya kwamba kumbe majira ya wana wa Israeli kutoka Babeli yamewadia, na ufahamu ule alioupata ukawa kama ufunguo. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni kwa namna gani tunarithi milki zetu? Hautarithi urithi usioujua. Haleluya. Ni lazima ujue, upate maarifa, wewe ni nani ndani ya Kristo na haki zako ni zipi, na haki huwa inadaiwa. Haleluya. Haki huwa inapiganiwa. Bwana asifiwe. Ukishajua hii ni haki yangu, hautakaa chini usubiri haki itimie yenyewe. Haki hupiganiwa. Haleluya. Hii ndiyo kanuni. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na mstari wa 10. Ni kwa namna gani tunapokea urithi wetu? Amesema kwenye maneno haya kwamba kama yasemavyo maandiko, kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halijapata kuona wala sikio kusikia, mambo ambayo hayajawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu, hayo ndiyo mambo ambayo amewaandalia watu wake. Bwana asifiwe. Ya kwamba uko urithi ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yako. Anasema ni mambo yaliyofichika, hayajawahi kusikika. Bwana asifiwe. Hayajawahi kuonekana mahala popote, ni mambo yaliyofichwa. Haleluya. Haya ndiyo mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao, wale wanaomheshimu Mungu, wale wanaomngoja Bwana, wale wanaomtii, wanaotambua thamani ya urithi wao. Haleluya. Wanaotambua thamani ya urithi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata mzazi wa kawaida anapoandaa urithi huwa anawatazama watoto wake, anatazama ufahamu wao. Bwana asifiwe. Kila mmoja atagawiwa urithi ule kulingana na ufahamu alio nao. Hayupo mzazi anayeweza kumpa mwanae urithi akiwa anajua hata thamini kitu kile. Wazazi wote wangejua ya kwamba nikimpa nyumba mtoto wangu ataiuza tu miezi miwili baada ya mimi kufariki, hawezi kumpa. Haleluya. Kwa hiyo tunapotafuta kupokea kutoka kwa Bwana, yako mambo ambayo Mungu anayangalia kwetu pia. Ufahamu wako utakuwezesha kujua thamani ya urithi ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yako, na ukijua thamani yake utakuwa tayari kupambana ili upokee, utakuwa tayari kupigana ili uutunze. Haleluya. Utakuwa tayari kuupigania. Unajua thamani. Haleluya. Hautakaa, utapambana ili upokee, kwa sababu unajua hiki kitu utakachokipokea kimeyabeba maisha yako, lakini kwa sababu unaelewa thamani yake utautunza, utaupigania, utaulinda. Hautakubali upotee kiwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu asiyejua thamani ya kitu alicho nacho anaweza kukipoteza wakati wowote.
Anaweza kukipoteza hata kwa kulala usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunatafuta kupokea kutoka kwa Bwana, lakini ni kwa namna gani Mungu atatupea urithi? Tulijifunza kila kitolewacho kilicho chema kinatoka kwa Mungu kikiwa kimekamilika, kikiwa kimeubeba utimilifu wa Mungu, kikiwa kimeubeba ukamilifu wa Mungu. Ni kitu ambacho Mungu mwenyewe anakuwa amekipima na kukithibitisha na kung'amua ya kwamba kitu hiki kitakufaa kwenye maisha yako. Manake yeye mwenyewe anakithamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama yeye anakithamini, anatarajia na wewe uione thamani. Anasema ya kwamba mambo ambayo jicho halijawahi kuona, manake nini? Sio mambo ya kawaida, sio urithi wa kawaida. Kwa majina yanaweza kufanana, inaweza kuwa ni ndoa hiyo hiyo, lakini ndoa ambayo Mungu atakupea wewe haiwezi kulingana na ndoa nyingine yoyote. Inaweza kuwa ni biashara hiyo hiyo, Bwana asifiwe, lakini biashara ambayo Mungu anakupa wewe haiwezi kulinganishwa na biashara nyingine yoyote. Inaweza kuwa ni milioni 1 ya mtaji. Milioni 1 ambayo Mungu anakupa huwezi ukalinganisha na milioni 1 nyingine yoyote. Haleluya, Bwana asifiwe. Ya kwamba Mungu anakupea kitu kilichokamilika, kilichothibitishwa, na kitu ambacho Mungu anakupa ndani yake kunakuwa na msaada wa kukuvusha, ndani yake kunakuwa na msaada wa kukusaidia, ndani yake kunakuwa na uwezesho wa kimungu. Kitu ambacho Mungu anakupa kimeibeba neema ya kukuwezesha kwenda hatua nyingine. Haleluya. Ni kwa namna gani tunapokea? Angalia, milki ambayo Mungu amekuandalia sio milki ya kawaida. Anaendelea kusema mstari wa 10. Lakini Mungu anatufunulia sisi kwa Roho. Ule mpango ambao Mungu anao kwa ajili yako, ule urithi ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yako, neno la Mungu linasema yeye hutufunulia. Tuliokuwepo jana tutaelewa vizuri. Bwana asifiwe. Urithi utakaopokea kutoka kwa Mungu ni ule ambao Mungu amekufunulia. Hautaenda mbele za Mungu halafu uombe kitu chochote. Haleluya, haleluya. Hautaenda mbele za Mungu useme, Mungu naomba urithi wangu. Yule mwana mpotevu alijua ni nini anakiomba kwa baba yake. Hakusema nipe tu chochote. Haleluya. Aliona sehemu ambayo ilikuwa ni haki yake. Anapomwambia Mungu nipe urithi, anauona, anaujua. Ndio sababu anasema mambo haya Mungu anatufunulia kwa Roho. Kwa nini anatufunulia kwa Roho? Ili tuombe milki tunayoiona, ili tupokee urithi tunaouona. Na ndiyo sababu kwenye Waefeso 1 mstari wa 17, haleluya, ni kwa namna gani tunapokea urithi wetu? Waefeso 1:17 mpaka 18. Paulo anawaombea Waefeso. Ni nini anachoomba? Anauomba msaada wa Roho Mtakatifu kwa hawa watu. Mungu awape roho ya hekima na roho ya ufunuo. Kazi ya roho ya hekima na roho ya ufunuo ni kumfunulia mtu Yale yaliyoko kwa Mungu. Na ndio sababu huu mstari wa 10 kwenye Wakorinto anasema mambo hayo Mungu hutufunulia sisi kwa Roho. Haleluya. Hautaomba urithi usioujua. Hautaenda mbele za Mungu kuomba milki usioijua. Haleluya. Haleluya. Mungu anatufunulia ya kwamba urithi wangu mimi kwenye eneo hili ni huu. Ninapokwenda mbele za Mungu, ninaomba urithi ninaoujua, niliofunuliwa na Mungu. Mungu awape roho ya hekima na roho ya ufunuo katika kumjua. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na urithi wa watakatifu, mpate kujua. Haleluya. Ni wakati macho yako yameona, ni wakati umepata ufahamu, umetambua urithi wako ni nini, milki yako ni nini. Utaenda mbele za Mungu ukiomba urithi unaouona. Utaenda mbele za Mungu ukiomba milki unayoiona. Hana alipopata huu ufahamu, akatoka kwenye malalamiko. Haleluya. Maana nyakati zote moyo wake ulikuwa na mchungu. Akiwaona watoto wa mke mwenzie Penina anapata uchungu. Kuti alikuwa anasema, Mungu, na mimi siku moja utanikumbuka. Kwa nini ni mke mwenzangu tu umemtendea? Haleluya. Haya ndiyo yalikuwa maisha ya Hana, mtu wa huzuni nyingi, aliyejiona Mungu amemtenga, aliyejiona Mungu amemwacha. Lakini siku alipopata ufahamu ya kwamba uko urithi wangu kwa Mungu ulioandaliwa kwa ajili yangu mimi, usiofanana na urithi wa Penina, alienda mbele za Mungu macho yakimwona Samueli. Alienda mbele za Mungu macho yakiona uzao wake, na kwa sababu aliona, aliutoa, akasema huyu mtoto utakayenipa ninamtoa kwako. Hii inathibitisha alienda kwa Mungu akimwona Samueli. Haleluya. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe